Mtazamaji wa Mwandike Digital, kama ilivyo ada, mara nyingi bwana huwa tunakupitisha kwenye taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Hapa ni michezo na burudani tu, na hii leo nadhani ukiangalia klipu ambazo ziko hapo nyuma ama video ziko hapo chini ni kuhusiana na pilikapilika za usajili kwa baadhi ya vilabu. Leo tunakwenda kumzungumzia mchezaji Feisal Salum Feitoto Failasufi ambao kiuhalisia ni gumzo. Huyu mchezaji bwana, kila msimu anapoanza, kila msimu wa usajili anahusishwa bwana kwenda Yanga, kwenda Simba. Kama si Simba basi ni Yanga, kama si Yanga basi ni Simba. Yaani kila kipindi cha usajili lazima hili jambo litokee, na kwa sasa ni usajili, dirisha la usajili ambalo vilabu mbalimbali vipo kwenye mchakato wa usajili, kukamilisha usajili. Tumeshuhudia kwamba baadhi ya vilabu tayari baadhi ya nyota kadhaa wameshakamilisha usajili na baadhi ya vilabu pia havijakamilisha, lakini pia kuna mapendekezo pia ya kuongeza wachezaji. Twende tukamzungumzie huyu mchezaji Feisal Salum Feitoto. Bwana, kwa sasa stori kubwa ni kuhusiana na mchezaji huyo kuhitajika na klabu ya Young Africans. Wakati wa mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans, msemaji wa klabu hiyo Ali Kamwe alizungumza na wanachama ambao wamejitokeza kwenye huu mkutano, na kile ambacho amekizungumza kwamba yule mchezaji ambaye amekuwa akiwasumbua kwa mujibu wa tajiri GSM tayari ameshamalizana naye. Hakufunguka moja kwa moja ni nani. Lakini pia tumeshuhudia siku ya jana wakati Young Africans wakiwa Geita ambapo walikwenda kuzindua kwenye wiki ya mwananchi, Ali Kamwe alizungumza kwamba kuna mchezaji anafanya mazoezi kwenye timu nyingine lakini ni mchezaji wao, hiyo timu haifahamu. Alizungumza pia Ali Kamwe hapo jana. Na kwa sasa ngoja nikupe undani kuhusiana na hii taarifa ambazo zipo, taarifa ambazo zinazungumzwa kwenye maeneo tofauti. Bwana, taarifa ambazo mimi nimezipata kupitia chaneli hii ambapo kiuhalisia kwamba nimekuwa nikiangazia kupata maelezo pande tofauti tofauti. Wiki ya nyuma nilizungumza na Thabiti Zakaria Zakazakazi ambaye yeye ni msemaji wa klabu ya Azam FC, na lengo ni kufahamu bwana, hili lipoje kwa sasa, kuna mabadiliko yoyote? Lakini kwa mujibu wa taarifa ya Thabiti Zakaria Zakazakazi amenakwambia bwana, hilo jambo nadhani wao hawapaswi kuulizwa. Wanaopaswa kuulizwa ni hawa ambao wanahusishwa kumhitaji, kwa sababu wao tayari hilo jambo wameshalimaliza. Kwa hiyo kama kuna klabu inamhitaji, basi inapaswa kwenda kuwasilisha taarifa maofa, na wao wataangalia kama itafaa, basi wako tayari kumruhusu huyo mchezaji. Na amesema kwamba wao hawapendi kulizungumza hilo kwa sababu ni jambo ambalo huwa linatokea mara kwa mara. Sasa habari kubwa iliyopo ni kuhusiana na klabu ya Young Africans. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa ambazo ninazo, ukipitia video zangu ambazo nimezungumza pia na viongozi mbalimbali. Jana nimezungumza na katibu wa timu ya JKU kutoka pale Zanzibar kwenye visiwa vya Karafuu, na itakumbukwa kwamba Feisal ametokea kwenye klabu ya JKU. Nilimpa jukumu ama nilimuuliza kwanza kabla ya hiyo taarifa ya jana, je, kuna taarifa yoyote ambayo inahusiana na mchezaji Feisal Salum, kwa sababu Tanzania bara ni kuhusiana na huyo mchezaji kuhusishwa na vilabu vya Simba na Yanga. Je, hizi taarifa zikoje? Kwa mujibu wa taarifa yake, kile ambacho amenieleza kwamba hakuwa na hiyo taarifa, lakini ametaraji kulifanyia kazi hilo. Sasa siku ya jana nikampigia simu ili kumuuliza bwana, je, taarifa yangu ile umefanyia kazi? Kwa mujibu wa taarifa ya katibu wa timu ya JKU kutoka pale kwenye visiwa vya Karafuu Zanzibar, ambapo mchezaji huyo Feisal Salum ndipo ambapo ametokea pale, na kwa mujibu wa maelezo ya katibu huyo kwamba mara nyingi Feisal huwa anakwenda pale kuzungumza na viongozi mbalimbali, amekuwa akipata ushauri pia na pia hata kuisaidia klabu kwa baadhi ya vifaa hadi wachezaji pia na kutoa pia ushauri pia kwa wachezaji ambao wanacheza Tanzania bara. Kile ambacho amenieleza katibu kwamba amezungumza na rafiki wa karibu, mtu wa karibu ambaye anafahamiana vizuri na Feisal Salum Feitoto.
Na maelezo ambayo amenieleza kwamba ni kweli kwa sasa mchezaji Feisal amekubaliana na klabu ya Young Africans, na wakati wowote kuanzia hivi sasa, siku zozote kuanzia hivi sasa kuna jambo litatokea baina ya Feisal na klabu ya Young Africans. Lakini kiuhalisia, kwa mujibu wa maelezo yake ambayo amenieleza kwamba mchezaji Feisal Salum Feitoto na klabu ya Young Africans wao tayari wameshamalizana, wamekubaliana. Kilichopo kwa sasa ni mazungumzo ambayo yanaendelea kufanyika baina ya klabu ya Young Africans na uongozi wa klabu ya Azam FC, na kwa maelezo yake kwamba mazungumzo yanakwenda sehemu nzuri ama mazungumzo yako vizuri, lakini kiuhalisia hili dili kwa sasa, kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata kwamba GSM ambaye ndiye mara nyingi anafanikisha sajili mbalimbali kwenye klabu ya Young Africans, yeye ndiye amesimama kidete kwenye hili. Yani hawa kina Engineer Hersi, hawa viongozi kina Arafat Haji na hawa viongozi wengine wa kamati tendaji, wao kana kwamba hili jambo wamemwachia moja kwa moja GSM, ambaye yeye kwa mujibu wa taarifa GSM ndiye ambaye anafanya mazungumzo moja kwa moja na kiongozi wa Azam, yani kiongozi wa juu wa Azam. Kwa hiyo wana mawasiliano ambao wao yanafanyika, ingawa kumekuwa na taarifa kwamba kulikuwa na ugumu kwamba kana kwamba uongozi wa Azam unaamini kwamba kama kuna dharau inafanyika pia kutoka pale kwa baadhi ya mashabiki ama viongozi ama watu pale kunako klabu ya Young Africans, kama kumekuwa na ugumu, lakini sasa hili jambo limesimamiwa kwa hawa viongozi wakuu kabisa, hawa matajiri wenye fedha, yani namaanisha kwamba GSM pamoja na kiongozi mwingine ambaye pia naye ana ushawishi na kiongozi mkubwa pale kwenye klabu ya Azam FC. Kwa hiyo taarifa ziko hivyo kwamba Feisal Salum Feitoto wakati wowote, kwa mujibu wa taarifa ya katibu wa timu ya JKU ambaye amezungumza na mtu wa karibu wa mchezaji Feisal Salum, ni kwamba wakati wowote kuanzia hivi sasa huenda jambo likatokea, na jambo lenyewe kutokea ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Feitoto kuhudumu kwenye klabu ya Young Africans. Na nikamuuliza vipi kuhusiana na usajili wa huyo mchezaji, gharama zake zipoje? Kwa kile ambacho ameniambia kwamba anaamini kwamba huu utakuwa usajili huenda kwamba ukawa mkubwa zaidi kutokana na namna thamani ya huyo mchezaji. Kwa Young Africans kwenye huu usajili kiuhalisia wamevunja kibubu, yani GSM ametoa fedha nyingi kwa ajili ya kukamilisha hili dili la usajili la mchezaji Feisal kurudi kwenye klabu ya Young Africans. Sijaishia hapo, nikamuuliza kwamba kumekuwa na migogoro ya mara kwa mara. Tunakumbuka kwamba wakati Feisal anatoka kwenye klabu ya Yanga na kwenda Azam kumekuwa na mgogoro sukari ikihusika, bwana ugali sukari, mama yake mzazi amehusishwa pia. Je, hili likoje? Kwa mujibu wa maelezo yake amesema kwamba hilo jambo halipo na Feisal tayari wameshamalizana na Young Africans, kwamba hakuna mgogoro. Hata mama yake ambaye kiuhalisia kwamba kuna kipindi naye alikuwa wakati Feisal anakwenda kwenye klabu ya Azam, kama kulikuwa na sintofahamu kwamba si nini, maneno mengi, lakini hata mama yake ameridhia kwamba mwanaye kwenda kule ambapo anapahitaji, ikiwemo klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ule mgogoro ambao ulikuwepo awali kwa sasa haupo, mgogoro ambao kuamini kwamba Feisal ataenda wapi, ama mgogoro ambao labda ungekuwa na mashaka kwamba Feisal angeenda Yanga au la, lakini ule mgogoro haupo. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji Feisal Salum Feitoto na klabu Young Africans tayari wameshakubaliana, hakuna huo mgogoro. Lakini pia ukiangalia hii leo, ukipitia kwenye status ya Feisal kwenye akaunti yake ya Instagram, ameweka clip ambayo inamuonyesha yeye mwenyewe akivaa jezi ya Young Africans na ametupia moja ya nadhani bao, nadhani kulikuwa na mechi ambayo ya ligi kuu, yeye akaweza kupiga bao kupitia nje kabisa 18 wakati anaitumikia klabu ya Young Africans. Na hiyo clip kana kwamba imekuwa gumzo kwamba wakati Feisal anahusishwa kuna Young Africans, yeye anaonekana kwamba anapachika hiyo clip ambayo ipo kwenye akaunti yake ya Instagram ya huyo mchezaji Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo taarifa ziko hivyo kwa kwamba kiuhalisia kwamba dili la Yanga na Feisal kiuhalisia kwamba sio la kutania.
Yaani kumekuwa na tetesi mara nyingi hapo zamani ama katika sajili mbalimbali kumekuwa na tetesi mbalimbali kwamba bwana huko hivi huko hivi, lakini kwa sasa kwa jinsi ambavyo inavyoonekana bwana, hili dili la msimu huu huenda likatimia. Dili la msimu huu huenda likatimia, na kama ambavyo mimi mara nyingi huwa najaribu kupata maelezo tofauti tofauti, yani maelezo huku na huku, nazungumza na viongozi mbalimbali kwa sababu huyo mchezaji Feisal angali na mkataba. Kwa hiyo Young Africans hawawezi wakazungumza kwa sasa moja kwa moja kwamba tunamchukua huyu mchezaji, kwa sababu ni kosa kisheria. Huwezi ukazungumza na mchezaji ambaye bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Azam FC, kwa ni kosa kisheria. Hivyo najaribu kuzungumza na watu wa karibu, viongozi mbalimbali ambao wao nadhani kuzungumza kwao hakuna shida, kama ambavyo nimezungumza na katibu wa timu ya JKU ya Zanzibar na kile ambacho amenieleza kwamba ni kweli hili hilo lipo. Amezungumza na mtu wa karibu kabisa wa Feisal. Kwa hiyo wakati wowote kuanzia hivi sasa tutarajie kuona kwamba Young Africans wakimtambulisha mchezaji Feisal Salum Feitoto. Na hili msikilizaji na hili mtazamaji, si jambo ambalo kiuhalisia kwamba kama tunazungumza hili kwa sasa Young Africans wamedhamiria kama ilivyo kwa klabu ya soka ya Simba. Simba wao wanamhitaji, lakini Simba sasa wanashindwa kile kipengele ambacho kipo kwenye mkataba baina ya klabu ya Azam na mchezaji Feisal, kwa sababu kama klabu ya Simba itamnunua Feisal, basi Young Africans kuna kiasi cha fedha kikubwa Young Africans wanapaswa kulipwa. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Simba wana wakati mgumu kutokana na mkataba ambao uliopo baina ya klabu ya Azam FC na huyo mchezaji, na hicho kipengele kiuhalisia Thabiti Zakaria Zaka Zakat nilizungumza naye, amezungumza kwamba ni kweli hicho kipengele kipo, huyo mchezaji akiuzwa kwenda kwenye klabu nyingine, akienda Simba, basi Azam wanapaswa pia kuilipa Yanga kiasi cha fedha ambacho ni kikubwa, takriban bilioni nadhani 2 au bilioni 1 na something. Kwa hiyo taarifa iko hivyo. Kwa hiyo Simba wanapata wakati mgumu kumsajili kutokana na hicho kipengele, lakini Young Africans wao urahisi wao ni kwamba hakuna kipengele kama hicho. Kwa hiyo wakitoa fedha moja kwa moja zitakwenda kwa klabu, na kama ambavyo tayari wameshakubaliana na mchezaji, kwa hiyo inakuwa ni jambo rahisi. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, mtazamaji wa Mwandike Digital, ambao kiuhalisia kwamba mara nyingi mimi nakupitishia kwenye tetesi mbalimbali za usajili, lakini pia taarifa mbalimbali za usajili, na ukiangalia pia video mbalimbali ambazo nimekuwekea hapo, nyingi ambazo nazieleza huwa zinatokea na zinakuwa ni za kweli. Tumeshuhudia sajili mbalimbali zikifanyika. Lakini jambo lingine ambalo bado mimi linanipa matumaini kwamba huenda hili Young Africans hili la Feisal Salum jezi nambari 6. Jezi nambari 6 pale Young Africans mpaka hivi sasa hakuna mchezaji ambaye amepewa. Yaani jezi nambari 6, itakumbuka kwamba tangu kuondoka kwa mchezaji Feisal kwenye klabu ya Young Africans, jezi nambari 6 bado haijampata mvaaji ambaye anastahili. Walimpa Skudu Makudubela, haijamtosha. Kwa hiyo ile jezi kiuhalisia kwa sasa ipo, na nambari 6 ni mchezaji, ni jezi ambayo kiuhalisia anapenda kuivaa mchezaji Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo jezi nambari 6 ipo na Feisal. Young Africans wanaweza wakamtambulisha kwa sababu faida ya Feisal ni Mtanzania, si mchezaji wa kigeni. Young Africans kwenye wachezaji wa kigeni tayari lili kama kana kwamba tayari ilishamalizika, lakini Feisal huyu ni Mtanzania, kwa hiyo wakati wowote huenda wakamtambulisha. Usajili unafungwa tarehe 15 mwezi huu. Kwa nadhani kabla ya siku hizo tutaraji kuona kwamba Young Africans wakimtambulisha rasmi mchezaji Feisal Salum Feitoto kwenye klabu hiyo. Lakini nao Simba bado wanaangazia angazia kumuhitaji, wanachungulia chungulia, wanachungulia namna gani wanampata huyu mchezaji. Lakini pia nimeshuhudia kwamba kuna baadhi ya viongozi wanahitaji kuona mkataba wa Feisal ukoje. Kuna kipengele ama kuna namna kuweza kuvunja huo mkataba. Kwa hiyo hali iko hivyo kwa hivi sasa kuhusiana na dili hili la mchezaji Feisal Salum Feitoto kwenda kwenye klabu ya Young Africans, lakini kiuhalisia tajiri GSM amedhamiria. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo zinazungumzwa baina ya viongozi hawa kuhusiana na dili hilo la mchezaji Feisal Salum Feitoto.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.